Kwa hivi sasa basi tunaangazia maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Kila bwana, nyuki hatari.
Ushawahi kung'atwa na nyuki? Ah, ushawahi kung'atwa na nyuki?
Nyuki hatari.
Sawa.
Tunaambiwa meneja wa nyuki tayari yuko tayari hivi sasa. Tutakuja kuzungumza baadaye Sofia, kwamba lakini tuna shida.
Alafu tukirudi tutapiga story. Okay.
Tuna shida moja. Tanzania inazalisha wastani wa tani 34,000. Lakini wakati huu tuna uhaba ama tunashindwa kufikia hii 138,000.
Kwa mwaka?
Sasa meneja Hussein Msuya, meneja rasilimali nyuki nchini hapa jijini Dar es Salaam, tutazungumza naye kuangazia siku hii ya nyuki duniani. Siku hii ya nyuki duniani wakati huu tunaadhimisha ina maana gani?
Siku ya nyuki duniani ina maana ya kuwaenzi wa nyuki na wadudu wengine ambao wanatumika kwenye kuchavusha mimea ambayo ni chakula kwa binadamu.
Yeah. Sawa sawa. Tunazalisha wastani wa tani 34,000. Tuna upungufu hapo wa kufikia uwezo wa tani 138,000. Nini ambacho kinashindikana?
Naam.
Tuna misitu, tuna miundombinu, tuna wataalamu kama nyie wakina Hussein Msuya. Nini ambacho kinashindikana kufikia wastani huu ambao tungeweza kuzalisha na kufanya kutosheleza mahitaji ambayo yanahitajika hapa nchini?
Ni kwamba ufugaji nyuki ulikuwa unachukuliwa kama kazi ya wazee vijijini hapo nyuma hapo. Kwa hiyo ndio maana tukashindwa kufikia lile lengo kwa sababu, lakini vile vile msukumo wa ufugaji nyuki ulikuwa sio mkubwa,
Ndio.
na hivyo kupelekea kuwa na upungufu wa uzalishaji wa asali. Lakini vile vile hapo nyuma vile vile wataalam walikuwa ni wachache, kwa hiyo kusababisha upungufu huo wa uzalishaji. Naam.
Aha, sawa. Na sasa mmekuja na mikakati gani kama watu ambao mnahusika na sekta hiyo ili kufikia huo uwezo wa kuzalisha hizo tani 138,000?
Mikakati tulionayo sasa hivi ni kutoa elimu kwa wananchi, lakini vile vile Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeandaa mkakati wa kuzalisha mazao ya nyuki kibiashara. Na vile vile mkakati huo utatumika na wananchi wanaoishi kando kando ya misitu ya hifadhi ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki.
Sawa sawa. Sawa.
Naam.
Huu ni mpango wa miaka mingapi? Huu ni mpango tu ambao hupo, hauna muda, utafanyika wakati wote. Tunakwenda
Mpango huo umeshaanza, sio kwamba ni mpango wa miaka 5 na umeanza 2018 19 na mpango huo umeweza kuongeza uzalishaji kwa wakala peke yake tumeweza kuongeza uzalishaji kwa takriban tani 30,000 kwa mwaka 2018.
Sawa.
Yeah.
Nyie kama wakala
Lakini vile vile naam.
Sawa, endelea na kusikiliza kwa ajili ya ufafanuzi wako.
Anasema sisi kama wakala tumeongeza uzalishaji, lakini tumejikita kwenye kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi kando ya hifadhi za misitu, lakini vile vile tumeanzisha viwanda viwili vya kuchakata mazao ya nyuki kule kwenye shamba letu la Sao Hill na wilaya ya Manyoni kuna kiwanda pale cha kuchakata mazao ya nyuki. Lakini vile vile tumeanzisha maduka manne ya kuuza asali ambazo zinapatikana kutoka kwenye mashamba ya wakala na asali nyingine inayopatikana kutoka kwa wadau mbalimbali. Hiyo ndio achievement au ndio mafanikio ya awali ya mpango ambao tumeuanzisha.
Sawa sawa Bwana Hussein. Tuzungumzie namna ya kudhibiti ubora wa mazao ya nyuki nchini. Kwa kiasi gani mnatumia mbinu za kuhakikisha kwamba mazao yale kama asali yanaweza kudhibitiwa na kuwa katika ule ubora kabla ya kumfikia mlaji?
Tunachokifanya ni kwamba ubora unaanzia kwa uzalishaji kule kwa wafugaji wanakofuga hizi.
Sawa.
Na kwamba elimu tunawapa kwamba ili asali ipatikane yenye ubora ambao unakidhi viwango, ni lazima manzuki au maeneo ya uzalishaji yawe mbali kabisa na maeneo yanayotumia kemikali ili usiweze kuchafua ile asali. Kwa hiyo hiyo elimu tunaitoa kwa wananchi. Lakini kwa kuenda mbele katika mnyororo wa thamani, vile vile huwa tunakusanya sampuli za asali kutoka kwa wafugaji au kwa wadau mbalimbali wa ufugaji wa nyuki na tunazipeleka kwenye maabara kwa ajili ya kufanya uchambuzi.
Ndiyo.
Na hii inafanyika kila mwaka. Na katika miaka yote ambayo tumefanya hili zoezi la kuhakiki ubora wa mazao ya nyuki, bado asali yetu inakuwa inakidhi viwango vya ubora na inakubalika katika jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo tunafungua fursa ya ufugaji nyuki na vile vile tunatoa wigo mpana kwa ili wazalishaji waweze kuongeza kasi ya kuzalisha asali na kuweza kufungua masoko ya ndani na ya nje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini lingine tunalolifanya, kuna kitu tunaita mfumo wa ufuatiliaji, inaitwa traceability, kwamba mfumo ule ni mfumo tunatambua wafugaji waliko, tunatambua wadau waliko, na kwa hiyo tunakuwa na taarifa zao na unaweza ukafuatilia uzalishaji wao kutoka kwa uzalishaji na namna wanavyouza mazao yao. Kwa hiyo zile rekodi au takwimu zinatusaidia kuweza kujua ni kwamba ni wapi ambao kuna tatizo. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo ambao ni mojawapo ya mahitaji ya udhibiti wa ubora wa mazao ya nyuki.
Kuna wakati fulani hivi watu wanakuwa na wasiwasi sana na hata hizi asali ambazo zinapatikana. Mimi mwenyewe binafsi nimesikia hivyo mpaka wakati mwingine wanasema, wewe si unataka asali nzuri yenye ubora, nenda kwa waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, yeye ndo mzalishaji wa asali zenye ubora na viwango. Wapi mnashindwa kusimamia vizuri mpaka pawepo na mambo kama hayo?
Unajua uzalishaji wa asali ni biashara huria, yani ni kazi huria, anafanya mtu yoyote ambaye ana utashi wa kufanya hivyo. Na kwa hiyo kudhibiti hapo nasema tu,
Nakusikia Bwana Hussein.
uboreshaji au tunasema asali inayozalishwa inategemea na wazalishaji, na wazalishaji wako huru. Kuna wafugaji wengi sehemu nyingi tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo wakati mwingine kwa wafugaji ambao wako vijijini, sehemu ambazo hazifikiki, kuweza kutoa elimu ya ubora unaotakiwa.
Ndio.
Lakini hata hivyo kwa kuanzisha vituo vya kukusanya mazao ya nyuki au vituo au kuanzisha vyama vya ushirika ni rahisi zaidi kudhibiti ule ubora. Lakini ikibaki huria kiasi hiki inaweza ikaleta changamoto kwenye kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata lile ambalo linatakiwa.
Sawa sawa. Sasa ni vigezo gani mnaweka?
Hapo ndipo tunapo
Ni vigezo gani mnaweka ili mtu kutambua asali hii ni sawa sawa, asali hii si sawa sawa, wakati huu ambapo biashara hiyo iko sokoni? Nini mnafanya ili watu waridhike kwamba asali wanayopata imekidhi vigezo na ubora na viwango?
Vile vigezo tayari vishawekwa vya asali.
Sawa.
Ni kwamba kinacho cha muhimu pale ni usafi. Usafi, yani kutunza usafi, kwamba ile asali inazalishwa katika mazingira ambayo ni masafi na inawekwa kwenye vyombo ambavyo vina quality au vina ubora ule ambao unatakiwa. Na tuna discourage sana au tuna kwamba hakuna kutumia chombo ambacho kwa mfano kutumia tumia ngashio kama ambavyo vimeshatumika. Unatakiwa utumie chupa ambayo ni mpya, ambayo ni food grade.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba packaging inakuwaje. Hiyo ndio kitu kimoja kabisa. Kwa hiyo packaging ikiwa ni nzuri, ikiwa na usafi, maana yake ndio hata quality ya ile asali inakuwa ni nzuri, na mtu mfanya au mnunuzi hata weka mashaka kununua ile asali.
Sawa sawa. Sasa hii iliyoko sokoni, wenzetu watu wa mamlaka ya tiba na dawa huwa wanafanyaga msako na mara nyingine wanatufahamisha kwamba usitumie dawa hii, ina nembo hii, ina alama hii, haina ubora na viwango. Nyie mnafanya vipi ili mtu anapokwenda sokoni atambue kwamba asali hii haina ubora hii kwa sababu haijafikia katika viwango nyie ambavyo mnavitaka?
Kwa kusema kweli ni kwamba asali inapoingia kwenye soko la mlaji inadhibitiwa vile vile na sheria za viwango.
Ndio.
Shirika la Viwango Tanzania ambayo hapo awali ilikuwa ni FDA ndio walikuwa wanadhibiti biashara ikishakuwa chakula.
Ndio.
Kwa hiyo inadhibitiwa kama bidhaa nyingine yoyote na mamlaka zingine, sio na sisi tunasimamia kuanzia uzalishaji mpaka inapofikia level ya mlaji. Lakini inapofika kwenye viwanda au kwenye masoko, mamlaka nyingine kama TBS tukishirikiana nao tunaweza sasa kuangalia, kwa sababu kuna vigezo kwamba asali lazima iwe imekidhi viwango, iwe imewekwa kwenye vifungashio na imewekwa lebo inayoonyesha mzalishaji na imezalishwa wapi na imefungashwa wapi. Sasa inapokosa hivyo vigezo vya kuwa na lebo, ndio maana inakuwa na mahali kunakuwa na walakini kwenye hiyo asali.
Sasa mtu akisema bado hao wakala wanaosimamia masuala haya ya asali wana jambo la kufanya, wana hatua ambayo wanapaswa kuichukua ili kuhakikisha kwamba tunapata asali ya kutosha yenye ubora na viwango, ni sawa sawa?
Sijakusikia vizuri.
Watu wakisema, hata mie nikisema kwamba kuna hatua ambayo mnapaswa kufanya ili kuhakikisha tunakuwa na uzalishaji wa kutosha na upatikanaji wa asali yenye ubora na viwango, ni sawa sawa?
Ni sawa sawa. Bado kuna mambo ya kufanya, na kama nilivyosema tuna hiyo mikakati, lakini vile vile tunawashirikisha wananchi, lakini hamasa tunajenga kwa vijana na kina mama kwenye kuingia kwenye biashara ili kuongeza uzalishaji. Lakini vile vile kwenye ufungashaji tunatumia mamlaka zingine, mfano kama SIDO na TBS kwenye kutoa elimu ya namna gani ya kufanya biashara zao ziweze kustawi na kuweza kupendwa na walaji na kuwa na viwango vile ambavyo vinahitajika.
Sawa sawa. Labda tuzungumzie uzalishaji wa uanzishaji wa viwanda vya kuchakata mazao ya nyuki. Bwana Hussein Msuya, umefikia wapi?
Naam. Kama nilivyokuambia ni kwamba mpaka sasa hivi tumeshajenga viwanda viwili vya asali kwa wakala wa huduma za misitu, lakini vile vile kwa Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango wa kujenga viwanda vingine viwili katika wilaya za Sikonge na Kahama, lakini vile vile kukarabati viwanda vingine viwili, kimoja kiko kule Mpanda na kingine kiko kule Kasulu.
Nakushukuru sana. Labda kauli mbiu ya mwaka huu, wakati huu tunafanya maadhimisho ya siku ya nyuki duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ni ipi?
Kauli mbiu ni kuwatunza nyuki, yaani kuhakikisha kwamba tunahifadhi nyuki, na msisitizo pale ni nyuki kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na kuongeza mazao ya nyuki. Nyuki pamoja na wadudu wengine wanaochavusha,
Ndiyo.
ili kuwa na uhakika wa chakula. Na kama tunavyojua ni kwamba asilimia kubwa ya mimea au matunda yanapatikana kwa mchango wa uchavushaji unaofanywa na nyuki. Kwa hiyo tunatakiwa tuhimize wananchi, jamii yote kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri, kuhakikisha kwamba nyuki wanaendelea kuwepo ili watoe huduma ambayo inatakiwa, ambayo ni ya uchavushaji, lakini vile vile katika uhifadhi wa mazingira.
Sawa sawa. Shukrani sana Bwana Hussein Msuya, tutakutafuta wakati mwingine tena kujua hatua hizo ulizosema.
Nashukuru na mimi Bwana Hashim Jamal.
Asante sana, asante sana Hussein Msuya. Hai.
Karibu.
Asante. Haya, unaona bwana, Tanzania tunazalisha wastani wa tani 34,000 kwa mwaka kwa mujibu wa taarifa za FAO hapa nchini za mwaka 2017. Lakini tuna uwezo wa kuzalisha wastani wa tani 138,000, lakini tunashindwa. Kwa sababu gani? Mazingira, mtawanyiko wa mifumo ya kiikolojia, ukubwa wa nchi na hali kadhalika, hata wataalamu naona amelisema pale. Na kama alivyosema ni kwamba ufugaji wa nyuki ulichukuliwa kwamba ni shughuli za wazee,
Za wazee au watu wa waruru huko vijijini.
watu wa zamani. Kwa hivyo vijana hawana muda huo kufanya shughuli hizo za ufugaji wa nyuki.
Time.
Sasa wameanza kuhamasisha elimu Kuhamasisha ufugaji katika maeneo mbalimbali, kwa sababu tuna eneo kubwa, nchi kubwa yenye rasilimali nyingi tu.
Nyingi.
Kwa hivyo huenda tukafikia hiyo tani kubwa ya kuzalisha 138,000 kwa kutosheleza soko letu na mahitaji ya ndani, hata soko la nje.
Sawa sawa. Nafikiri swala la mazingira ni kubwa zaidi. Unajua siku za nyuma kama ilikuwa inawezekana kufika angalau hicho kiasi ambacho alikitaja cha kwanza kabla hii ya 34,000 kushuka, maana imeshuka sasa.
Ndiyo.
Kumbuka zamani mapori yalikuwa mengi jamani.
Sasa hivi anaanza
Yanapungua kwa sababu watu wanaongezeka, population inakuwa kubwa.
wanakata miti ovyo sasa
Kwa hiyo miti, yani ile mazingira ya kuwavutia nyuki kwenda kutengeneza asali sehemu fulani, ndio hivyo ya kuchakata.
kuchakata. Haya. Sofia Kilumanga huyo niko naye hapa studio, mimi ni Jamal Hashim. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.